Hivi umewahi kukutana na swali kwa nini padri hujilaza kifudifudi mbele ya altare siku ya Ijumaa Kuu? Kama haujawahi kukutana na hili swali, ama pengine wewe umewahi kujiuliza kwa nini hujilaza kifudifudi mbele ya altare siku ya Ijumaa Kuu? Ipo hivi, mwanzoni mwa ibada ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, hususan siku ya Ijumaa Kuu, mapadre hujilaza kifudifudi au kupiga magoti kwa dakika chache mbele ya altare, ambao ni pamoja na watumishi wake wa altare. Tendo hili lina maana kuu tatu. Kwanza, kuonyesha anguko la wazazi wetu wa kwanza, Adam na Eva. Anguko hilo ndilo lililosababisha sisi kuendelea kuanguka dhambini. Na jambo la pili, kujilaza kifudifudi ni ishara inayoonyesha fedheha aliyoipata mwanadamu baada ya kuanguka dhambini, hivyo kuonyesha unyonge wake mbele ya Mungu. Tatu, kujilaza kifudifudi ni ishara ambayo inaonyesha huzuni na maumivu ya kanisa juu ya mateso aliyoyapata Kristo. Swali ni je, kwa nini padri hujilaza kifudifudi muda wa saa 9 na si muda mwingine? Yaani saa 9 alasiri na si muda mwingine wowote? Jibu ni kwamba kwa sababu katika kipindi hicho kinaashiria kuwa Yesu amekwisha kukata roho, maana huo ndio muda ambao Yesu amekufa, na hivyo ikapelekea kuenea huzuni kubwa kwa kanisa, na ndiyo maana mapadri hujilaza kifudifudi. Je, kuna kipi ambacho nakifahamu kuhusiana na siku ya Ijumaa Kuu? Tuandikie hapo kwenye comment.